Unategemea kwamba mimi leo nimeteleza, labda Simba akicheza na Yanga basi walau anaweza akasimamishwa. Lakini ilivyokuwa msimu uliopita tuliona Yanga hawa wakikutana na Simba wanaburuza tu. Kwa hiyo hata utegemei kwamba kinaweza kutokea kitu chochote. This time walivyocheza juzi na walivyocheza leo wanakupa imani kwamba okay, tunaongeza timu ambazo zinaweza zikagombea kikombe. They are good enough, wanaweza kugombea kikombe. Kwa tuwapongeze uongozi wa Young Africa kwa walau kuunda kikosi ambacho kina sura tofauti, lakini mwalimu pia kwa kuunganisha wachezaji na kucheza mpira ambao una sura tofauti. Vinginevyo kwa ubora wa timu yetu, kama sio strategy nzuri ya mwalimu, tungetoka na ushindi mkubwa kama ambao tulipata juzi. Juzi tulishinda goli 7, Ally Kamwe akasema tumewakota watu ambao hawana uwezo. Lakini leo Simba wamecheza nao wamewafunga goli 4 tu. Kwa hiyo kuonyesha kwamba wale sawa kuwa walikuwa hawana uwezo tu, lakini pia walicheza na timu ambayo ina uwezo mzuri zaidi. Kwa hiyo nawapongeza sana Yanga.
Pengine labda mlitumia madhaifu ambayo ingizo la wachezaji wapya ambao wameingia kutokuwa na chemistry ndo mkaweza kuadhibu ile.
Sasa hiyo ni juu yao wao, kwa sababu usajili unafanyika pamoja timu zote. Kwa hiyo wao walifanya usajili kama tulivyofanya sisi. Swala la chemistry, sio tunakwenda sio pre-season, sio ni hiyo inabaki kwenye club husika. Sisi wala haituhusu. Kwa hiyo kama wana chemistry au wana physics ni wao, sio sisi.
Pengine Young Africans walikuwa na mechi ngumu dhidi ya Simba. Hii leo naona kama wamefeli dhidi ya JKT. Pengine unadhani wamefeli wapi leo?
Kwenye mpira wa wanawake humu, nimesema kwamba imeongezeka Yanga kuonyesha kwamba kuna, lakini zilikuwa ni timu mbili tu ambazo zinaweza zikatupa ugumu sana, Yanga na yani Simba na JKT. Kwa hiyo juzi kweli walikuwa na mechi ngumu, I believe, lakini ni mechi ambayo hata wao wanaona jinsi walivyoianza mechi, Simba wakiwa hawana wachezaji wao wengi ambao wenyewe wanawategemea na wanaona bora kwenye kikosi chao. Kwa hiyo walikuwa na dakika karibia 25 hivi za kuweza, na ndani ya dakika hizo 25 walipata goli hilo moja ambalo walikuwa walikwenda nalo mpaka ikaenda wakasawazisha. Wao wangetumia udhaifu ule wangeweza kupata matokeo mazuri zaidi, wasingefika kwenye penalty. Na mtu anaweza kusema wamechoka na nini, lakini hata sisi tulicheza saa 7, jua la saa 7 lilikuwa kali zaidi, wachezaji walichoka, na tumekuja tena tumecheza leo mechi na wao hawakuwa wapinzani dhaifu kama tulivyowazoea, walikuwa wapinzani wazuri, wametupa tabu kwa sababu strategy ya mwalimu ya kuhakikisha watu hawaondoki sana nyuma ilitupa tabu, kwa sababu sisi tuna wachezaji wenye mbio. Kuna Stumai ambaye uwezo wake mkubwa ni anapopata space kubwa nyuma ya mabeki mbele ya goalkeeper, lakini Yanga waliona hiyo kitu wakaziba. Nimpongeze mwalimu kwa kujua hilo, lakini pia niwapongeze wachezaji wetu kwa sababu sisi tunatumia wachezaji wa ndani tu, wachezaji wazawa tu ambao wanaweza kucheza kombe dhidi ya wachezaji ambao wanatoka mataifa tofauti tofauti na bado wakapata matokeo mazuri.
Umezungumza
Yanga wameanza kuimarika sehemu gani tofauti msimu wa mwaka jana ulioishi na msimu huu?
Wamebadilisha kikosi, wameongeza wachezaji ambao ni more competitive kulinganisha na msimu uliopita.
Hichi ambacho mmekipata leo pengine ni mmewasha taa nyekundu ya Tanzania.
Of course tunataka kurudisha ubingwa wetu, na nia ya kurudisha ubingwa ni kwenda pale tulipoachia kwenye mashindano ya klabu bingwa Afrika, kwa sababu katika eneo la CECAFA hili nimetoka kuongea hapa kwamba tangu mashindano ya vilabu vya wanawake ya CECAFA yalivyoanzishwa, timu za nyumbani ndio zimekuwa zikiwa mabingwa. Tunaona Nairobi Vihiga walikuwa mabingwa, lakini Simba walikuwa mabingwa Chamazi hapa. This time mabingwa wamekuwa wa Ethiopia wenyewe. Lakini timu hii ya JKT ilienda Kampala ndio ikachukua kikombe. Kwa ndio timu pekee yake katika ukanda huu wa CECAFA ambao imewahi kuchukua kikombe nje ya nyumbani kwake, mashindano yakiwa hosted sehemu nyingine. Kwa hiyo maana yake ni kwamba sisi tuna kikosi bora. Sasa tunataka kurudi kule kwa sababu kumbuka tulivyokwenda kwenye mashindano ya klabu bingwa ya Afrika kulikuwa na sintofahamu. Wachezaji tunacheza mchezo muhimu, wachezaji wanatakiwa national team. Unajua asilimia 75 ya national team za nchi hii zinatokana na JKT. Hasa walikuwa wachezaji wanatakiwa under 20 sio ndio wako kule wanacheza, timu ikaondokewa na wachezaji muhimu 7, wakaja huku, timu kule ikapoteza na huku timu ya taifa pia ikapoteza. Kwa this time tunataka turudi kule tuchukue ubingwa wetu wa CECAFA, tukacheze Champions League, tuwalau tulete kitu tofauti.
Jemedari, umezungumzia kwamba Simba ndio huwa wanawapa changamoto nyingi kuliko Young Africans. Kwa maana hiyo Young Africans leo hakuna changamoto yoyote katika football ambayo tukizungumzia kwenye uwanja ambao waliileta.
No, nimesema leo wana kikosi kizuri this time, lakini sio siri kwamba Yanga unavyoiona hii haijawahi hata kuchukua kikombe tangu imeanzishwa kwenye mashindano. Kwanza ilichelewa kuingia kwenye mashindano, sio? Timu ya kwanza kuanzishwa katika timu zetu kubwa tunazozipenda ilikuwa ni Simba, sawa? Then Yanga na wenyewe wakaona oh, wakaanzisha timu yao, ikawa inafungwa fungwa tu, ishafungwa 7 siku ngapi na Simba, sio? Lakini kule walikokuwa na mpaka msimu uliopita nimekwambia walicheza Simba na Yanga wafungwa 3 Chamazi pale, kama waonani, sio? Umewaona msimu huu walivyocheza ni tofauti na msimu uliopita. Nimesema huko nyuma timu iliyokuwa inatupa changamoto ni Simba peke yake, lakini this time kwa namna ambavyo Yanga wamecheza, maanake tuna hakika kwamba kuna timu walau timu tatu zinaweza zikakupa changamoto kwenye kugombea mkondo.
Kwa namna sasa ulivyotazama michezo hii miwili kwa upande wa Simba na kwa upande wa Yanga na JKT pia Tanzania, unadhani ni nani pengine kwenda kuanza kwa michuano hii ya wanawake anaweza akaleta competition baina yenu na vilabu hivi vingine viwili vikubwa?
Basi timu bora ni sisi. Sisi tuna wachezaji, nimekuambia kwenye mpira wa wanawake nchi hii tumepiga hatua kubwa. Wameshacheza mashindano mpaka ya World Cup, sio? Wakafika robo finali. Wameshachukua COSAFA 2, lakini 75% ya wao wachezaji tunao sisi. Maana yake nini basi? Maana yake sisi tuna kikosi bora. Kwa hiyo hata hao wachezaji tulikuwa tunaambiwa wachezaji hao wa Ethiopia, lakini wachezaji wetu tulivyoambiwa sasa tushacheza nao mechi kibao, wala hawana tabu. Kiongozi wewe acha sisi tukakufanyia kazi yako. Na wamefanya hapa vijana.
Kwa tarajia msimu huu pengine mnaweza kunyanyua ubingwa tena ligi ya wanawake.
Ndio malengo yetu.